Yaani namwachaje huyu msichana? Hivi hebu muangalie kikawaida. Nimwache huyu dada alafu yaani huyu hata ndoa ziishie leo zote alafu kesho tuanze kuwa upya, namrukia huyu huyu. Nataka niwaambie waelewe vizuri. Yaani kwa lugha rahisi, nataka niwasaidie kwa lugha rahisi. Ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu yuko kazini. Yote ambayo wanangu mnayasikia, msiende na mikumbo ya watu wanachoongea. Endelea kuamini katika ukweli ya kwamba tunachokwambia, mke wangu mimi ni mke ambaye mmeishi naye hapa kanisani, mnaelewa. Ni mke anajichanganya na nyinyi, hatengenezi distance between nyinyi na sisi. Same thing to me. Na hili ni darasa nililifanya kwake. Anaongea na nyinyi watu wote, anacheka na watu wote. Hivyo ndivyo huyu mwanamke alivyo. There is no way tutengeneze mazingira hapa ya kumwambia hapana, usiongeongee na watu, unajua. Natamani dunia ielewe leo kwa jinsi ambavyo namuelewa huyu msichana. Hebu tuchukue uchungaji tuweke pembeni. Tuchukue kanisa tuliweke pembeni. Yaani kwa mfano, si nimemuoa huyu dada, sio mchungaji, si hakuna kanisa. Alafu nimemkuta amepiga game na mtu. Ile face to face. Namkamata kwanza wife. Alafu nampima yule jamaa, na mudu au si mudu. Haleluya. Apewe sifa Yesu. Yaani kwamba tukiliamsha na mudu au si mudu, lakini wife yuko mkononi. Nikiona hii ngoma siwezi kuzipanga atanipasua. Unajua kuna yale maneno unarusha kwa ndani. Tutaona wewe, lakini wife naondoka naye. Yaani sisi tumeoana mpaka kitutenganishe kifo. Hakuna story hapa katikati, hakuna mchawi, hakuna pepo, hakuna jini, hakuna cha kusambaratisha. Nataka nikwambie mabaya yoyote yanayokuja mbele yetu hatushindi kwa akili na uweza na nguvu zetu. Tunaye anayetupa kushinda. Ndiyo maana nina uhakika wa kubaki na mke wangu mpaka siku ya unyakuo au kifo kitutenganishe. Hakuna adui, pepo wala makata wala subiani litakaloharibu. Kama kuna ndoa ziliwahi kushindikana, ni hizo hizo ziliwahi kushindikana. Hii haikai kushindikana. Kwanza hata mkituangalia tunakaa kushindikana. Barikiwe wanangu. Ni lazima uwe sugu, yani uoe mke mzuri, utegemee unaachana achana naye tu. Ninakataa hiyo roho ya kuachana kwa jina la Yesu. Hii nashangaa. Tuone uoe haraka. Nioe nani? Saizi tena nimchukue raia tuanze kuzoeana. Saizi. Kaka mke wangu mzuri.
Umemsikia mwenyewe Masanja Mkandamizaji. Hii ni video ambayo tumeweka Instagram na imepata reaction kubwa sana. Watu wengi sana wamecomment hapa, kila mmoja na mtazamo wake. Wafahamu kilichotokea. Aliyekuwa katibu wa kanisa la Masanja Mkandamizaji amejinyonga na kuacha ujumbe ambao unasema kwamba alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mke wa Masanja. Kwa hiyo kauli yote hii hapa ni kutokana na hiyo story. So watu na mitazamo tofauti, tusikie wanasemaje. Bila shaka na wewe mwana SNS utakuwa na mtazamo wako. So nitakuwa nasoma tu hapa comments za watu mbalimbali bila kutaja majina kwa sababu naamini unaona majina yao. Najaribu kuangalia sura zao kisha nalinganisha na maneno nayosikia. Elimu ya Cuba inaniambia kombi haijibalance, ila ndo hivyo, tutafanyaje? Kila mtu astiri aibu yake. Amepiga hesabu, akimwacha lazima wagawane mali. Hapo kaenda kwa akili sana Masanja. Ipo siku utasikia, maana kwa nje kama wanapenda, subiri wafike ndani ni shida. Kitu pekee kinachomfanya jamaa ashindwe kufanya maamuzi ni kanisa tu, ila kiuhalisia hawako sawa wote kiakili. Maneno yanatoka ila sura zao zinakataa. Mungu aendelee kuwasimamia. Naaminigi kuwa moyo hauonekani, ya moyoni kwa mtu utayaona usoni mwake, maana husafiri toka moyoni kuja usoni.
Sijajua vizuri kisa cha bro, lakini anachokiongea na kilichokuwepo ni tofauti kabisa. Tunapigwa na kitu kizito. Kuna mechi chini ya pazia, ndio maana pasta ameamua kutomwacha mkewe. Inawezekana angechukua uamuzi wa kuachana mkewe, mengi tungesikia. Muda ndio jibu sahihi. Masanja, wewe ni mwanaume wa mfano, mke umwachi, umwachie nani pisikali? Nchi hii wachawi wengi. Nimeona watu wengi wamekasirika kisa mwamba hajamwacha mkewe. Ase watu bwana. Sasa hapo anahubiri, anafundisha au anajaribu kujitetea? Hii inadhihirisha kitu hapo. Tazameni paji la uso la mama mwenye maarifa, atangamua kitu. Mzee yupo kupambana kujisafisha, lakini ni mazombi na misukule pekee ndo huwa huamini na kushangilia kila kitu pasipo kufikiria. Sasa mbona anatusema sisi wakati mbaya wake ni marehemu katibu? Sisi kwani tumemkosea nini jamani? Sasa Masanja, kama sio kweli, kwa nini haongelei mtisha wake aliyekufa hata msibani? Kama kaenda mimi sijaona, labda nyie mmeona, mimi nimepita. Naona amedeal na kukanusha kuliko hata msiba wenyewe. Da, kuna kitu kinafukiwa hapa, sio hivi hivi. Safi sana kaka, watoto wadogo acha wapige mboyoyo, sisi tunazingatia maamuzi ya kiume. Mungu awe nasi daima. Sasa kwa situation kama yako, dunia nzima imejua, wajanja wanakusaidia. Utampeleka wapi huyo so called mke? Ni lazima awe msalaba wako tu. Mbona wanafurahia kifo cha katibu wao badala ya kuomboleza? Au mimi sielewi. Wanaume kama hawa wanapatikana wapi jamani? Mbona sikutane nao? Amekufa mwenzenu hapo jana, then kuna kucha mnashangilia namna hiyo. Hakika hii siyo kawaida, inahitaji akili finyu mno na moyo mgumu usio na hekima hata kidogo. Ni sawa, ila kikweli kwa mimi sitoweza. Eti hata kwenye game moyo wangu mdogo kikweli, siwezi wallahi. Jamani, wanaume kama Masanja na mimi natafuta wapo wangapi duniani? Labda sita. Hata kwa macho mke analazimisha furaha pia. Inaonekana mke mwenye msongo wa mawazo. Okay, atajikosha sana ili watu wamuone iko strong, lakini ukweli ni kwamba jamaa anaumia ndani kwa ndani, na hii ni mbaya sana. Kuchapiwa sio jambo la mchezo. Huyu ni bonge la mwanaume na mfano wa kuigwa. That's gentleman definition. Katika vitu ambavyo hutakiwi kuvifanya ni kuingilia ugomvi wa mahusiano, yani acha kabisa kujihusisha na kitu kinachoitwa mapenzi. Ukiona hivyo wewe kaa pembeni, maana wenye mamlaka kufanya maamuzi ni wapenzi wenyewe, sio kelele zako na ushawishi. Hayo ni ya mdomoni tu babangu, ila moyo wako ndo unajua. I love the spirit, ila sije tu huyo mke akamdharau kwa kuwa alimfumania na hakumwacha, maana wanawake nao jamani, hana kabisa habari za msiba wa mtumishi mwenzake. Du. Okay, anajaribu kuficha aibu ila haifichiki. Chimama kashachafua hali ya hewa na yeye hataki kuharibu kanisa. Punguzeni maneno jamani, wa Tanzania mbona mko hivi? Waliosoma Palestina wameelewa kuna sura, moyo na maneno. Hapo rais haviendani hata kimoja. Da, kwa kweli nafsi itamsuta kama hayupo comfortable. Moyoni ana wasiwasi, anajikaza tu. Binadamu yoyote atakayeficha aibu ya mwenzie, hata siku ya kiyama Mwenyezi Mungu ataficha aibu zake. Mungu azidi kukubariki. Na mmejua kuwakata vilimilimi wa mbea wa Insta. Shetani kaibika mchana kweupe. Haleluya. Katoeni sadaka vijana, kuna maisha baada ya misa. Yaani kama kapungua kwa machoni naitwa na ilazimisha furaha. Naona kaka anatuvisha cover ya iPhone na huku sisi ni Tecno F1. Asidanganye, hakuna mapenzi ya namna hii. Ila kama kwa kujistiri kwa waumini sawa, ila kiuhalisia bro hayuko sawa, ndio maana upo kanisani, ila unatumia maneno ya kihuni kwamba umuone mkeo anapiga game ndio nini sasa. Kanisa lina watoto na watu wa kila rika. Kiufupi kaka, hayo usingeongelea kabisa. Wewe cha kufanya ungeweka tu ibada kwa ajili ya kijana wako na kanisa wa kanisa aliyefariki, kwa kuwa alikuwa sehemu ya familia hapo kanisani. Basi kwa hekima, busara, ufahamu vingepata nafasi. Ilipaswa kwa wakati huu kunyamaza kimya na kuendelea na mengine, kwa hakuna haki inaweza kupatikana katika kuwajibu wanadamu bali Mungu pekee. Lakini pia busara hiyo na hekima ingepata nafasi, ingejua kuna mtu amefiwa na mtoto wake au kuna watu wanalia kutokana na kijana wao ameondoka bila kujali sababu. Basi utulivu unahitajika ili kutokusababisha maumivu ya maneno tena ambayo mtu anaweza kuona sawa, ila ni sawa isiyo sawa. Kuna shida mahali. Hekima ni kukaa kimya, haijalishi mke katenda au la, lakini kuwajibu watu mitandaoni haisaidii, maana huzalisha mawazo mapya. Watu wa njaa ya neno mioyo yao inavuja damu. Jaribu kuwasaidia kwanza, achana na mambo ya mtandaoni.
So comments nyingi sana kutoka kwa watu mbalimbali, lakini pia nataka nikuulize wewe mwana SNS, mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.